Za kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe.
Habari za wakati huu, msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni matumaini yetu mzima na mwenye afya njema. Karibu tena siku nyingine katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi kama ulikuwa nasi juma lililopita, tuliweza kusikia mengi juu ya katiba iliyopendekezwa, lakini tukiwa tunatazama haki za binadamu na tuweza kutazama pia haki za wanawake pale, kwani naamini tuliweza kupata mengi katika somo hilo. Leo hii basi, msikilizaji wetu mpendwa, tutaendelea kujikita katika kutazama madhara mbalimbali ambayo akina mama, akina dada ambao wanaweza kuyapata kutokana na vidhibiti mimba na kuambiwa kwamba ni afya kizazi au uzazi salama. Kwa hiyo tutaenda kujikita zaidi hapo tukiwa tunatazama hasara ambazo wanaweza kuzipata kwa kuweza kufanya matumizi hayo. Ungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi. Studio namba 2 ninaye mwenyekiti ndugu yetu mzee Emil Hagamu, lakini pia ninaye dada Grace Morrison Shayo, na pia tunaye dada mwingine pale ambaye ataweza kujitambulisha jina lake kwa ufasaha zaidi. Lakini pia unaweza kushiriki pamoja nasi kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, utalike page yetu, utaona kile ambacho tumekuandikia, na vile vile katika ule mtandao wetu wa Pushi utaweza kutuma ujumbe na maoni yako. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, kabla tujaanza mada yetu ya leo, huwa tunajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo tunawasalimia wasikilizaji wetu. Hivyo karibu tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Asante sana. Nimkaribishe Emilia Lisakafu ambaye ni mgeni kidogo katika studio hizi za Radio Maria aweze kutuongozea sala. Karibu.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Katika saa hii tunapoanza kipindi chetu, tunajikabidhi kwa Mama Bikira Maria ili aweze kutuongoza na kutusimamia katika kazi yetu, tuweze kufanya kwa ufasaha ili ujumbe uweze kuwafikia watu pale popote walipo. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam. Basi asanteni sana kwa sala hiyo na salamu hizo ambazo zinatuanzishia kipindi chetu cha utetezi wa uhai. Na kama dada Hepi alivyotangulia kusema kwamba leo tunagusa kitu kimoja ambacho kinatokea pia kwenye katiba, kile kitu kinachoitwa haki za wanawake, na haki mojawapo ni ile ya afya ya kizazi na uzazi salama, afya ya kizazi na uzazi salama. Je, tuna uelewa wa kutosha kuhusu dhana hizo? Yaelekea basi kuna mkanganyiko kweli kweli. Kuna watu wanasema mbona maneno hayo ni mazuri sana na yanawakilisha mambo mema sana. Na sisi katika Utumwa wa Uhai wakati tunatafakari tulisema kwa kweli kama afya ya kizazi ingemaanisha kumuimarisha mama awe na afya bora, maana yake apate tiba pale anapokuwa na magonjwa, apate huduma yote inayohitajika mintarafu matatizo yake, lingekuwa jambo jema sana. Na unapogusa maneno haya uzazi salama, ni maneno matamu matamu kama pipi, na ukiyachunguza kwa kweli inaelekea kama vile yangemaanisha mama huyu kupata huduma anapojifungua, kujifungua salama, huduma kabla ya kujifungua, huduma baada ya kujifungua, yangekuwa safi kweli kweli. Lakini leo wakati nakuja huku nimesikia kisa kibaya kweli kweli katika radio juu ya mwanadada mmoja huko Morogoro, katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, ambaye alikwenda kujifungua akiwa na afya yake, lakini nesi yule aliyekuwa zamu akaamua kwa makusudi, na samani, yani maneno yangu na ni tafakari tafsiri yangu, aliamua kwa makusudi kumtendea vibaya dada huyu, hata akajifungulia chini kabla hata hajapanda kitandani. Na baada ya kujifungua, badala ya kumhudumia mtoto huyu, nesi huyu alifanya mambo anayejua yeye, akakikata kitovu vibaya, hakukifunga. Akamwambia dada huyu kwamba mtoto huyu mwenzangu umempoteza, labda tu usubiri mwingine. Kwa hiyo akaweka kwenye ndoo, akaviringishwa matambara, na dada huyu akaita ndugu zake, wakaja pale kuchukua wakidhani kwamba ni maiti. Kufika nyumbani wamemkuta mtoto anapumua vizuri kabisa, ananyosha miguu, anaangalia vizuri. Sasa katika hali hiyo ilibidi tena arudi, mama mmoja akashauri arudi tena hospitalini, kwenda kule ndiko alikofia kule. Inasikitisha, ni habari inasikitisha kweli. Watangazaji wale wanashangaa, inawezekanaje mtoto akae masaa 4 5 baada ya kuzaliwa na bila kunyonya, bila kufa? Lakini usishangae, kwa sababu huyu mtoto aliwekwa katika ndoo akafunikishwa matambara. Matambara yalimpa hali ya joto, na ndilo mtoto analohitaji kwa ajili ya kuishi. Ni habari inasikitisha. Hasa uzazi salama, kama maana yake ndio hiyo, na ndio sisi tunapiga kelele. Kama ndio hiyo, ili tunapiga kelele. Kama sio hiyo, ingekuwa bora, hatuna shida. Sasa kwa sababu ya mkanganyiko huo wa uelewa, tulichukua hatua za makusudi kusoma tena upya. Tumesha soma mambo ya muda mrefu sana, lakini kwa sababu tusome tena upya tupate tafsiri yake. Kwa hiyo tukaenda kwenye mtandao, tukaenda kwenye tovuti hii inaitwa nini? Wikipedia, the Free Encyclopedia. Tukakutana na kichwa cha habari Reproductive Health. Katika tovuti hiyo tukasoma pia habari ya safe motherhood. Tukasema sasa tumefika, hebu tusome yatakuwaje. Sasa huko nyuma mimi nilitafsiri kidogo maana yake katika Kiswahili, na Grace labda tushirikishe kidogo.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Afya ya kizazi maana yake, kwa kadiri ya Shirika la Afya Duniani, afya ya kizazi humaanisha hali ya kuwa mzima kimwili, kiakili na kijamii katika masuala yote yanayohusu mfumo wa uzazi katika hatua zote za kukua. Afya ya kizazi ina maana watu wanakuwa na ngono salama inayokidhi matakwa yao na kwamba wana uhuru wa kuamua kama wazae, lini wazae na mara ngapi wafanye hivyo. Katika tafsiri hiyo kuna dhana ya haki za wanaume na wanawake kupatiwa taarifa na kutumia njia za uzazi wa mpango zilizo salama, za kiwango kinachofaa, kwa gharama zinazowezekana kwa kadiri ya uchaguzi wao huru, na haki ya kupatiwa huduma za afya zinazowezesha wanawake kujifungua salama. Afya ya kizazi ni mkusanyiko wa taarifa na huduma zinazolenga kuwasaidia watu kupata na kudumisha hali salama kwa kizazi chao kwa kuzuia na kutatua matatizo ya afya ya kizazi. Huduma za afya ya kizazi hujumuisha aina mbalimbali za kuzuia, hali njema na huduma za afya na huduma za uzazi wa mpango pamoja na kupima na kutibu magonjwa ya afya ya kizazi. Afya njema humaanisha watu wanaweza kushughulikia masuala yao ya ujinsia na wanapatiwa huduma mbalimbali za afya pasipokuwa na mipaka. Na mbili, huduma gani hushughulikiwa na afya ya kizazi? Uzazi wa mpango kwa kutumia vidhibiti mimba ili kuepuka mimba za utotoni, kuepuka kuzaa mfululizo, kuzaa kwa kadiri ya watoto wanaotakiwa na wanandoa na kudhibiti kizazi.
Kufunga kizazi kwa lengo la kukoma kabisa kuzaa. Matumizi ya kondomu kwa lengo la kuepuka magonjwa ya zinaa. Utoaji mimba salama ambapo lengo linakuwa kuokoa uhai wa mama. Kutoa matibabu kwa walioathirika na magonjwa mbalimbali yatokanayo na mfumo wa uzazi.
Naam, inatosha, inatosha.
Utatuzi wa matatizo hayo
Kwa kadiri basi ya shirika hilo la afya duniani, mmesikia tafsiri ya afya kizazi. Ndani yake ni kweli wanatafuta hali njema ya kiafya, ya kimwili, ya kiakili na kijamii ya mtu husika, ni kweli.
na kijamii.
Lakini ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna matumizi ya vidhibiti mimba, ndani yake kuna kutoa mimba, ndani yake kuna kufunga kizazi, na kwa ajili ya kuondoa uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa ambayo inaharibu via vya uzazi, ambako ndio inagusa pia afya ya kizazi, ni matumizi ya kondom. Hayo ndio yaliyomo katika madhana hii ya uzazi, afya ya kizazi au hata uzazi salama. Lakini je, shida yetu ilikuwa hii, kama hii inakuwa kwenye katiba, shida yetu sisi ilikuwa hii, kama hii inakuwa kwenye katiba, je, tutatengeneza taifa la namna gani ambapo wanawake unajua ikishatungwa itakuwa kama vile kila mmoja lazima atumie. Je, itatufadhilia au hapana? Hii ndio sisi ilikuwa shida yetu hiyo kubwa. Je, itatufadhilia au hapana? Kuna wengine wamejenga hoja kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza uwezekano wa kupata mimba zisizokuwa na mpango, zisizokuwa na mpangilio. Lakini tunajiuliza, kuna taarifa nyingine tunasoma, wanasema huko Uingereza theluthi mbili ya wanawake wanaotoa mimba ni wale wanaotumia vidhibiti mimba. Theluthi mbili ya wanawake wanaotoa mimba ni wale ambao wanatumia vidhibiti mimba. Maana yake vidhibiti mimba vina uhusiano wa moja kwa moja na utoaji mimba, katika maana hii kwamba vidhibiti mimba vinaposhindwa, yule mtumiaji, kwa vile lengo la kutumia vidhibiti mimba halikuwa kupata mimba na sasa amepata mimba, basi mimba ile inatolewa. Ndio tunaambiwa hapa taarifa kwamba huko Uingereza, Britain, asilimia theluthi mbili ya wanawake wanaokwenda kutoa mimba ni wale ambao wanatumia vidhibiti mimba. Kwa hiyo hoja kwamba eti vidhibiti mimba vitaondoa uwezekano wa kupata mimba zisizotarajiwa sio kweli, sio kweli. Mtumiaji wa vidhibiti mimba atapata mimba zisizotarajiwa, tena pengine mara nyingi zaidi. Mahali pengine nimepata haya kwamba msukumo wa kuweka haya mambo katika hata katika katiba ama mahali pengine unatokana na makubaliano ya kimataifa. Yaani kama wewe kama nchi yako imeshiriki katika makongamano ya kimataifa, yale ambayo yanaamuliwa katika makongamano ya kimataifa yanaletwa kwetu, kwa maneno ya Kiingereza wanaita action, program action. Program action. Kwa hiyo mkutano wa Cairo wa 1994 na ule wa Beijing wa wanawake ule na maendeleo wa 1995 ulitoa maazimio, na maazimio yale yalikuwa yatafsiriwe katika matendo, program action. Na halafu palikuwa na lengo zima la kufuatilia monitoring, je, mmefanikiwa kufikia kiwango gani? Na moja ya maazimio yale ya ufuatiliaji ilikuwa kwamba lazima serikali za nchi zitoe fedha kwa ajili ya kugharamia programu za udhibiti wa kizazi, sio uzazi wa mpango tena, udhibiti wa kizazi katika nchi zao.
Ndipo hapo unapoona hata kwetu hapa programu kubwa imewekwa siku hizi katika matumizi ya vidhibiti mimba na matangazo kem kem katika televisheni, katika redio, katika magazeti yakisifia matumizi ya vidhibiti mimba, wakiaminisha watu kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanaleta faida kwa watumiaji. Hali kadhalika msukumo unawekwa katika matumizi, katika utoaji mimba. Ni juzi tu wapendwa, nchi ya Msumbiji imeruhusu utoaji mimba kisheria. Katika nchi za Afrika hii sasa ni nchi ya tisa, ambayo imetunga sheria ya kuruhusu utoaji mimba. Inatokana nini? Na maazimio haya ya ngazi ya Umoja wa Mataifa. Lakini je, tuone, je, kweli matumizi ya vidhibiti mimba na utoaji mimba yanaleta faida katika nchi yoyote ile duniani? Hasa hapa tutashirikiana na wenzangu hawa akina Grace hawa na akina Emilia Sakafu hawa tuweze kuona ya mahali ikoje kimataifa. Sizungumzii Tanzania tu, leo tunataka kuzungumza kimataifa. Na wakati nasoma document hii katika ile interneti, nikaambiwa kwamba, tukasoma kwamba nchi changa kama za kwetu ndizo ziko nyuma sana katika matumizi ya vidhibiti mimba. Na kwa kadiri ya shirika hili la ambalo limetajwa hapa, inasemekana watu milioni 222 duniani hawana uwezo wa kupata huduma za vidhibiti mimba. Na hali hiyo na watu hao walio wengi wamo katika nchi maskini duniani, na ambao wanasema kukosekana kwa huduma hiyo ya uzazi wa mpango, matumizi ya vidhibiti mimba ndiyo yanasababisha umaskini. The poor, those living in rural areas and urban slums, those living with HIV, and those who are internally displaced. Watu hao ndio hawana uwezekano, hawapati huduma za vidhibiti mimba. Nikanauliza, je, tukikumbatia sera hii ya vidhibiti mimba katika nchi yetu tutapata faida au hasara? Sasa mimi nitashirikisha machache. Huko Japani serikali tarehe katika gazeti jarida linaloitwa Life Science News la Desemba 17, 2013 limeandika kwamba serikali ya Japan inalaumu matumizi ya vidhibiti mimba, birth control pill, kwa kuua wanawake 11 tangu 2008. Habari hii iliandikwa na mwandishi wa habari mmoja anaitwa Peter Baklinski. Narudia, huko Japan, serikali ya Japan inalalamika kwamba matumizi ya vidonge vya majira vimepelekea vifo vya wanawake 11 tangu 2008. Na hiyo imepelekea chama cha huduma kwa wanawake kutoa onyo kwa wanawake juu ya matumizi ya vidhibiti mimba, hususan vidonge vya majira. Wamekufa wanawake hao kutokana na matatizo, madhara walioyapata baada ya kutumia vidhibiti mimba. Tena huko Marekani mwanamke wa miaka 24 ambaye aliwekewa kidhibiti mimba kinachoitwa NuvaRing alikufa baada ya matumizi yake. Na kwa vile kidhibiti mimba hiki kina madhara mabaya sana, kampuni ile inayotengeneza dawa hiyo, kidhibiti mimba hiyo, ilitoa dola milioni 100 kwa wazazi wa binti huyu ili swala hilo lisiende mbali. Lakini wazazi hawa walikataa kupokea hiyo hongo, ni hongo, Walikataa kupokea hongo hiyo, na halafu wakapeleka swala hilo katika vyombo vya habari, na hatimaye wanawake wangapi hapo sikupata idadi yao, lakini wanawake walianza kulalamika, wale ambao wanapata madhara na kusababisha kupeleka mahakamani kampuni ile kwa ajili ya kulipa fidia. Halafu vidonge vya majira pia vimehusika na vifo vya wanawake wawili nchini Israeli na nchini New Zealand. Walitumia vidonge vya majira. Sasa mmoja aliniuliza jana katika chombo kimoja cha habari, mbona mnasema kuhusu vidonge tu na vingine je? Ninaposema vidonge nazungumzia vyote pia. Kuna vidonge nazungumzia vidonge na vingine pia, iwe ni sindano, iwe ni Norplant, iwe ni IUD na vingine vyote hivyo nazungumzia. Ninapozungumzia mimba nazungumzia katika ujumla wake. Lakini serikali ya Canada ilikasirika kweli, ilikasirika sana kwa sababu wanawake waliotumia vidonge vya majira vinavyoitwa Yaz na Yasmin, idadi ya wanawake 23 walifariki baada ya kutumia hivyo vidhibiti mimba. Na wakati 23 walifariki, wanawake 600 walipata madhara mabaya sana, na nusu ya wanawake hao 23 waliokufa, wa nusu yao walikuwa chini ya umri wa miaka 26 na mmoja alikuwa na umri wa miaka 14 tu. Huko Uingereza, mwanamke msichana mmoja ambaye alitumia vidhibiti mimba alikufa Machi 2011. Taarifa hii iliandikwa katika gazeti Lifestyle News na la tarehe 10 mwezi Mei 2011. Huyu binti amefariki mwezi Machi mwaka huo, anaitwa Charlotte Porter na alikufa kutokana na kuganda damu katika mishipa. Na anasema pia kwamba wanaotumia vidonge vya majira kwa kawaida wana uwezekano wa kupata madhara haya ya kuganda damu katika mishipa ya damu. Nilikuwa nazungumzia kuhusu vifo na nimechukua tu chache katika nchi mbalimbali. Unaona, nimechukua Uingereza, nimechukua New Zealand, nimechukua Israeli, nimechukua Amerika, sijachukua Afrika bado. Afrika sijachukua sababu hapa Afrika tuna shida moja, wanawake wetu wanatumia vidonge vya majira hivi, wanaugua kimya kimya, wanalazwa kimya kimya, wengine wanaugulia majumbani kimya kimya, wanakufa kimya kimya, hatujui, hatuna taarifa yao. Hawa wenzetu huko Ulaya wana kawaida ya kuweka kumbukumbu, nani mwanamke gani ametumia njia gani ya uzazi ya vidhibiti mimba, sio uzazi wa mpango. Hali kadhalika. Kwa hiyo vidhibiti mimba kwa maneno mengine vinaua. Ukikumbatia hiyo kuwa sera ya taifa, maana yake utaua wanawake wengi zaidi. Licha hivyo, vidhibiti mimba vinahusiana na vinahusika na utoaji mimba. Vidhibiti mimba vile ambavyo vina kemikali kali kama vile emergency pill au morning after pill au RU486 au vinginevyo. Huko nyuma tumeongea kuhusu misoprostol, mnakumbuka misoprostol, tumeongea kuhusu MK tumeongea.
Mkiti.
Vinahusika na utoaji mimba. Kwa vipi? Wanaeleza hapa Kwamba vidhibiti mimba vinaharibu utengenezaji wa ngozi nyororo ya tumbo la uzazi, kwa hiyo inazuia mtoto kujipandikiza. Kwa hiyo mtoto akifika kwenye ngozi nyororo ya tumbo la uzazi anakosa hewa, anakosa chakula, hawezi kujizamisha mle, anakufa na kutolewa nje pamoja na damu ya hedhi. Kwa hiyo vidonge, baadhi ya vidonge vimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuharibu ngozi nyororo ya mji wa mimba ili mimba zisijipandikize, ziwe zinatoka. Kwa hiyo akina mama mnaotumia vidhibiti mimba mkumbuke kwamba yawezekana mnakuwa mnatoa mimba bila nyinyi kufahamu, Na tumepata mifano mingi tu hapa mbele yangu hapa, na mifano mingi na makaratasi mengi kweli kweli leo, na nina takwimu za ajabu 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 ambazo nimezipata katika mitandao mbalimbali ya kimataifa. Lakini pia vidhibiti mimba ukiachilia mbali kwamba vinaua, lakini vinaua mama mwenyewe, lakini pia vinasababisha utoaji mimba. Pia vidhibiti mimba vimehusishwa na uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira. Watu wamefanya utafiti, na utafiti ambao ninao hapa ni ule wa nchini Scotland ambako madaktari walichunguza mwenendo wa vidhibiti mimba katika maji. Wakagundua kwamba katika maji samaki wanaathirika, lakini pia maji yale yanarudi pengine kwa matumizi ya wanadamu nyumbani. Kwa hiyo wanadamu nao pia wanakuwa katika hatari ya kupata matatizo kutokana na vidhibiti mimba ambavyo vilitupwa na vikazama, lakini vikaingia katika mkondo wa maji. Kwa hiyo vidhibiti mimba vinaharibu mazingira, na sio tu mazingira ya huko nje, lakini pia hata mazingira ya miili yetu. Yawezekana watu tunapata magonjwa ya ajabu ajabu bila kufahamu, kumbe pengine tumetumia maji ambayo tayari yalikuwa na kiwango fulani cha vidhibiti mimba. Dokumenti hizo mimi ninazo hapa, kama unapenda unaweza kuja tukashirikishana. Lakini pia nimepata mahali pengine. Kuna mmoja anasema hapa, ngoja nitakuruhusu Grace, naona umekaa kimya sana leo. Basi ngoja kwanza nimalize kwa mambo yangu hapa. Kuna mmoja hapa ndani nimetoa leo asubuhi, nimeamka mapema kweli, kaingia ofisini nikasoma new mom ambaye umri wake miaka 26 suffers paralysis after contraceptive pill causes stroke. Kwa mama huyu amepata kiharusi baada ya kutumia vidhibiti mimba. Na habari hii, unajua nimetoa wapi habari hii? Imetoka kwenye gazeti gani lile sijui, nimesahau sasa kidogo, lakini imetoka katika mtandao leo asubuhi, wala sio jana, leo asubuhi. Na baada ya kusoma kuendelea mbele pale, anasema according to American Stroke Association, women who take even a lower estrogen birth control pill may be twice as likely to have a stroke than those who don't. And the risk may increase if other risk factors are present. The group says that 100,000 women in the United States will have a stroke this year. Mwaka huu tu wanawake 100,000 huko Marekani watapata kiharusi kutokana na matumizi ya vidhibiti mimba. Je, waliotumia miaka nyuma watakuwa wangapi? Kwa hiyo wapendwa, tunataka tukushirikishana kwamba matumizi makubwa ya vidhibiti mimba katika nchi yote ile yanaleta madhara, yanaleta hatari. Halafu ya mwisho, alafu ni mruhusu Emily amekaa hapa kama vile yuko jobless, kumbe yuko katika kipindi. Basi mmoja labda utasema mapadri bwana wamezoea, lakini tuseme kweli, kama wanasema ukweli tukubali ukweli, na hao sababu ni mababa wa kiroho. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwasikiliza. Hasa baba wa kiroho mmoja anaitwa Padre Shenan J. Boquet, huyu ni wa Marekani, yanasema contraception the gateway to moral decay. Maana yake nini? Vidhibiti mimba vinasababisha mmomonyoko wa maadili, au sio?
Ndio.
Vinasababisha mmomonyoko wa maadili. Kwa namna gani? Kwa namna kwamba sasa ngono sasa, yani tendo, si tuite tendo la ndoa sasa, tuite nalo tena lilikuwa nina maana. Yani wanawake wanakuwa nje nje, tumie Kiswahili cha mitaani Wanawake wanakuwa nje nje. Naona hapa niangalia shauri yako kasirika. Maana yake ni kwamba mwanamke anajiona anakinga, kwa hiyo awe ndani ya ndoa au nje ya ndoa, Awe mtoto wa shule au si mtoto wa shule, anajihusisha na vitendo vya zinaa. Sasa amri za Mungu zinasema usizini. Unapohamasisha matumizi ya vidhibiti mimba unaua hii amri, Hii amri inakufa kabisa. Na tuliongea juzi huyu mama ambaye alisema mwanangu, unajua anafanya fanya, basi nitampa na afya ya kizazi. Kwa hiyo inaleta mmomonyoko wa maadili. Watoto hawana adabu tena. Yaani ile misingi yetu ya maadili ambayo tumelelewa na wazazi wetu, tumeipokea tangu kale, tumefundishwa na mababa wa kanisa, tumefundishwa na Biblia Takatifu, tumefundishwa na mila na desturi zetu, sasa hayapo tena. Mambo haya ya usafi wa moyo hayapo tena. Oh, si ubikira hamna tena. Sio kitu gani hamna tena. Adabu hamna tena. Utii hamna tena. Kila kitu hamna. Ngono, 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 ngono inaleta mmomonyoko wa maadili katika jamii. Uhusiano wa wasichana na watu wazima unaharibiwa. Sasa unapolalamika, oh jamani, kuna mimba za utotoni, utazikosaje kama unahamasisha matumizi ya vidhibiti mimba tangu utotoni? Huwezi kuzikosa hizo. Mwisho kabisa, mmoja hapa anatuambia kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yamehusishwa na low fertility and low economic growth. Low fertility and low economic growth, maana yake uzao kupungua kwa vizazi na kudunishwa kwa maendeleo au kupungua kwa viwango vya maendeleo. Hiyo huwezi kukataa, yamethibitishwa kisayansi. Mimi ngoja nipumzike, nimeze mate, nimkaribishe nani? Emilio, na nini hapo?
Vidonge vya uzazi wa mpango vinadaiwa kusababisha upofu.
Vinasemaje? Hebu soma kwanza tusikie
Pamoja na njia nzuri ya kuzuia ujauzito,
kama ingekuwa njia nzuri kweli.
vidonge vya uzazi wa mpango vinatajwa kusababisha ugonjwa wa macho ujulikanao kama glaukoma, unaoelezwa kuwa ni chanzo kikuu cha upofu. Ugonjwa huu unaelezwa kuwa sababu kubwa ya kusababisha upofu kwa wanawake wanaotumia vidonge hivi kwa muda mrefu.
Inatosha. Inatosha. Vidonge mimba ikiwemo vidonge vinasababisha upofu wa macho. Grace, una kingine?
Saratani ya kizazi, matiti tishio kwa wanawake.
Saratani ya kizazi na matiti tishio kwa wanawake.
Tishio kwa wanawake. Hayo imebainika kuwa saratani ya kizazi na matiti imezidi kuwa tishio kwa wanawake nchini.
Ngoja kwanza, Emilia, niambie umepata wapi habari hiyo? Unajua sasa tuko kwenye usomi hapa eh? Habari iko wapi? Kwenye gazeti gani?
Kama Jambo Leo.
Hebu tuone kwanza. Useme kama tunataka uhakika ili watu kusema Emilia tuambie source yako iko wapi tuweze kufahamu. Tuweze kufahamu, ngo tuangalie. Inatoka umesema Jambo Leo. Pofu wa macho. Basi nitafutie baadaye tuambie wasomaji tumetoka kwenye gazeti gani ili watu tuone. Ili kwa hapa March, ni Mwananchi. Mwananchi la mwezi Novemba tarehe 29, 2013. Sawa?
Ndio.
Grace.
Asante. Anasema hayo yalibainishwa na Dr. Aldan Amria wa hospitali ya Aga Khan ya jijini Dar es Salaam alipofanya mahojiano maalumu na Tanzania Daima la Jumapili. Katika mahojiano hayo alisema ripoti za utafiti juu ya saratani ya kizazi zinaonyesha kila mwaka yanatokea maambukizo mapya kwa watu zaidi ya milioni 1 duniani kote, ambapo 80% ya wagonjwa waliogundulika hufa ndani ya miaka 5. Saratani ya kizazi ni moja ya magonjwa yanayoenea.
Ngoja kwanza usende, tunataka tufahamu ni inasababishwa na nini? Saratani inasababishwa na nini? Inasababishwa na nini? Tuambie sababu zake. Kwa nini kuna saratani ya kizazi na shingo ya saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti?
Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, sababu za saratani hiyo ni virusi vya human papilloma HPV vinavyoenezwa kwa kufanya ngono, uvutaji wa sigara.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Vinavyoenezwa kufanya ngono, na mtu anayetumia vidhibiti mimba ana uhakika wa kufanya ngono tena mara nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo anaongeza uwezekano Wa kupata magonjwa ya zinaa kama vile human papilloma virus.
Uvutaji wa sigara, kushika mimba mara nyingi, mfumo dhaifu wa kinga na matumizi ya muda mrefu wa dawa za uzazi wa mpango.
Soma tena hapo, dawa za mpango, matumizi.
Kushika mimba mara nyingi, mfumo dhaifu wa kinga na matumizi ya muda mrefu ya dawa za uzazi wa mpango.
Sina hakika na kushika mimba mara nyingi. Huko nyuma wanawake walikuwa wanazaa mpaka watoto 12, 13. Hatukusikia habari hii ya saratani ya shingo ya kizazi. Labda kama walikuwa hawasemi, lakini kwa kweli tulikuwa hatusikii. Tena wewe Grace, mko 9 nyinyi?
9.
Sisi pia tulikuwa 9. Ni mko ngapi?
10.
10. Sio 12. Siku moja 12.
Wawili hawapo.
Basi.
Lakini mlikuwa 12, si ndio?
Maana ni kwamba sasa huko nyuma akina mama walikuwa wanazaa sana, lakini hakuna saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Leo kwa nini inapokuja hoja hii tuna kila sababu ya kujiuliza, ila kama inahusiana na kufanya ngono mara nyingi yawezekana. Inawezekana. Lakini kwamba matumizi ya muda mrefu,
Wa dawa za uzazi wa mpango.
soma tena mara nyingi hapo, soma mara mbili hapo.
Mara nyingi mfumo dhaifu wa kinga, matumizi ya muda mrefu ya dawa za uzazi wa mpango, saratani
Hapa matumizi yanasababisha nini? Saratani ya kizazi.
kizazi na saratani ya matiti.
Saratani ya matiti sana sana ni utoaji mimba, na kwa vile walio wengi wanatumia dawa zile zinazoharibu ile ngozi nyororo mji wa mimba, kwa hiyo wanatoa mimba bila kujua, wanaongeza uwezekano wa kupata saratani ya matiti.
Ndio. Titi.
Ehe, ngoja kwanza tumalizie kidogo, kuna kipindi cha ziada.
Hapa
Ngoja tu mimi ngoja ni tuende kwenye hivi hapa viko vingi sana. Ngoja kuna mmoja hapa anasema a new study links birth control pill with multiple sclerosis. Hii mojawapo. Alafu anasema
tafsiria
ni kitu gani?
birth control pill with multiple process.
Kumbuki vizuri, sclerosis sifahamu vizuri, lakini basi labda mdaktari watanisaidia. Unasikia?
Dictionary.
Dictionary, basi tafuta dictionary tu tupate ile basi.
Dictionary.
Mmoja anasema plan B, una dictionary ile tulikuwa dictionary tuangalie hapo. Lakini ni neno la madawa ile, unaweza usipate kwenye dictionary za kawaida.
Lakini damai, okay.
Plan B, mmoja anasema plan B, morning after pill is cheaper now but that doesn't mean it is painless. Anasema kwamba plan B ni hizi dawa za uzazi wa mpango ambazo zinaharibu mji wa ngozi nyororo mji wa mimba. Anasema zinasababisha menstrual changes, nausea, lower stomach, abdominal pain, tiredness, headache, dizziness, breast pain, vomiting. Nasema kwa Kiingereza sababu nimetoka kwenye mtandao. Msije mkasema hawa kina Hagamu wanatoa wenyewe kichwani mwao. Tumetoa katika mtandao ili kuthibitisha kwamba tumeingia mahali pabaya. Kuhamasisha matumizi makubwa ya vizuizi mimba, tunahamasisha uharibifu wa wanawake wa taifa letu. Tunahamasisha kuporomoka kwa maadili miongoni mwa taifa, katika taifa letu. Tunahamasisha uwezekano wa kuporomoka uchumi katika taifa letu. Tunahamasisha utasa katika taifa letu. Na yako mengi wapendwa, tungeweza kusema hapa. Labda ngoja kwanza, samahani, kuna mmoja hapa ni waguse wapendwa wangu hawa masista hawa watawa wanasema, unajua hoja hii imetoka, wanasema kuna mmoja ameandika anasema watawa wanapata sana saratani za endometrial cancer na ovarian cancer. Nimesoma vile saratani ya kokwa na saratani ya tumbo la uzazi. Kwa hiyo wanasema wakimeza vidonge vya majira vitapunguza uwezekano wa kupata saratani hizo. Lakini nauliza, kama unataka watawa hao wameze wanafanya nini? Nyinyi mnaomeza mnafanya ngono. Mnafanya ngono. Sasa watawa wameze kwa sababu gani? Okay, labda sababu kweli wanataka kupunguza saratani ya kokwa na saratani ya tumbo la kizazi. Lakini mbona wale ambao wanafanya ngono na wanazaa bado wanapata saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti? Sasa kuambia watawa wameze wakati hata nyinyi ambao mnafanya mnapata, sasa kama ni sahihi sana. Lakini basi unajua watu wengine wako kidogo crazy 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 kichwani mwao. Na mwingine anasema Oral contraceptives and cancer risk. Hii hapa amezungumza, ameandika kitaalamu sana, sitasoma yote, na yako mengi. Basi aha, wewe anasema hivi: sweetening the pill, a young liberal feminist has a falling out with hormonal contraception. Ni kama vile unapaka sukari katika kidonge cha majira, katika mimba, unavitangaza kwamba ni vizuri sana, vitamu sana hivi, kumbe ndani yake kuna mbegu za uharibifu. Na tumeongea madhara ya mimba kwa muda mrefu kwa siku za nyuma, hatuna haja ya kurudia. Tulichofanya leo hapa ni kuwapilisheni tu katika ngazi ya kimataifa, muone kwamba swala hili hatuzungumzii tu hapa Tanzania, ni swala la kimataifa kwamba vidhibiti mimba ni hatari kwa taifa lolote lile. Vidonge vya majira, sindano ile Provera, vipandikizi, vitanzi ni hatari, na vingine vyote vinavyohusu uzazi wa mpango au wanaita modern contraception, yeah? Modern contraception, vyote ni hatari kwa taifa lolote lile, hatari kwa mama mwenyewe, utasa unamnyemelea, magonjwa yanamnyemelea. Sifa kubwa ya vidhibiti mimba ni kumgeuza mwanamke aliyekuwa na afya njema kuwa mgonjwa. Hii ni sifa kubwa sana. Hepi, naona tuache hapa, labda leo tuko na maswali mengi sana. Tukaribishe wenzetu tuweze kushikana nao. Lakini hapa sisi tuna makaratasi mengi kweli leo. Kama mtu anataka kuja kutudadisi, tutampa makaratasi haya. Karibu.
Asante mwenyekiti, dada Grace, pia dada Emilia, ninakushukuru. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na madhara ambayo hawa kina mama wanawake ambavyo wakitumia yale madawa ya kuzuia mimba tunaviita vidhibiti mimba wanaweza kukutana nayo, na tumeweza kutoa mifano mbalimbali kama ambavyo wameweza kuitoa wale ambao walimeza na baadaye wakafa, wengine wakapata magonjwa. Basi nia yetu na lengo letu hasa likiwa ni kuwaambia kina mama wazinduke sasa, waache kukumbatia vitu ambavyo vinawaangamiza wao wenyewe. Ni wakati mzuri sasa wa kuzinduka kina mama popote pale ulipo, kuachana na matumizi haya ya vidhibiti mimba kwa sababu yanatuumiza wenyewe, lakini pia si sisi tu, bali inaumiza pia taifa zima. Kwa hivyo tunaomba sana wanawake, tunatamani tupokee simu nyingi kutoka kwa kina mama kama wakati ule ambao wanatoa ushuhuda yale ambao wameyapata pindi walipotumia vidhibiti mimba hivi, na ili waweze kupatiwa msaada. Sasa wakati huu tukiwa tunaendelea kujadili haya ili kuweza kuwakomboa kina mama, kuwakomboa wanawake kutokana na matumizi haya, tunahitaji pia mchango wako wewe baba, wewe mama, lakini pia hata wewe mdau na mpenzi wa kutetea uhai ambao tunaamini ni mali na zawadi kutoka kwa Mungu, kupitia namba ya 022 277 1734 au 0784 313587 na 0768 885588. Lakini pia kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania na katika ule mtandao wetu wa Pushi. Tumezungumza mengi madhara ambayo yanatokana matumizi ya vidhibiti mimba. Una nini cha kuweza kusema? Tusikumbatie vitu ambavyo vinatuumiza sisi wenyewe. Karibu katika hizo namba ambazo nimekutajia ili uweze kutoa maoni yako na mchango wako ili kuweza kuwakomboa kina mama, lakini pia kuwastua hata wale kina baba ambao wanawashurutisha wake zao kuweza kutumia vitu hivi kama sindano, vitanzi, vidonge pamoja na vipandikizi, lakini hata wengine wakiwashinikiza kwenda kufunga vizazi, kwamba tujue tunapata madhara makubwa ya kupata hata uwezekano wa kupata saratani kama ambavyo umeweza kusikia, lakini pia hata vifo vinaweza kutokea. Hello, pole kwenye 022 277 1734. Hello. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari yako?
Nzuri, habari ya utume.
Salama kabisa, karibu.
Asante dada Samani.
Ndio.
Mimi wapo kina mama fulani hivi nilikuwa na washauri, katika kuwashauri wakane kuhusu vidhibiti mimba, wakaniambia kwa vile hujaolewa ndio sababu ya madhara ambayo tunaona sisi kwa waume zetu, wanakuja wameelewa, wanatupalamia. Kwa hiyo unavyotushauri kwamba tusitumie vidhibiti mimba, kwa hiyo unataka tusiwe tunabeba mimba na wanaume zetu wanasema tukibeba mimba tutajua wenyewe, sisi haituhusu.
Nikaambia lakini ni mbaya, ambapo kuna namba fulani hivi Radio Maria mlitoa kwa ajili ya kushauri. Nikaambia njoeni niwape hizi namba. Wakasema hata ukitupa namba hiyo hapo haitotusaidia chochote kile, kwa sababu inatakiwa mimi niende na mume wangu.
Mm.
Mume wangu muda wote ni mtu wa pombe, hatukubali kwenda. Nikamwambia lakini huwa nini hivyo vidhibiti mimba madhara. Wakaniambia pamoja na hayo tufanyeje? Wanaume wanakuja wao wakiwa wamelewa, kwa hiyo sisi tutafanyaje? Kwa hiyo inabidi sisi tutumie tu, hata kama ni madhara tuyapate.
Mm.
Nikaambia lakini mtajua wenyewe.
Mhm.
Basi ndo kama hivyo kuwashauri, lakini ndo kama hivyo wanakataa, nasema akitoa unaweza na wanaume wanasema akibeba mimba hawako tayari kuwasaidia chochote kile. Kwa hiyo akibeba ni kwamba ni mimba yake, yaani mimba ya mwanamke.
Mm. Ndiyo.
Mm-hmm.
Kwa hapo
Naam. Mhm. Ehe, endelea.
kwa hapo naomba ushauri, aidha labda niwaambieje tena, kwa sababu kila siku huwa nawaambia majirani zangu.
Mhm. Sawa, asante sana. Ni nani uko wapi?
Nimesha kutoka Arusha.
Asante Akulina, eh? Haya. Naamini tumesikia.
Tumesikia sana, nashukuru sana kwa mawazo yako.
Asante sana asante kwa mawazo yako mazuri. Na wewe ni balozi pia mmoja wapo mzuri sana. Hello.
Halo dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante. Kwanza kabisa mimi nampongeza mwenyekiti wetu wa ProLife pamoja na wajumbe wetu hao kwa kutuelimisha.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tunaelimika sana, na hata hivyo tunaombea Mungu azidi kuimarisha Radio Maria pamoja na hao ndugu zetu au wajumbe wetu. Mungu azidi kuwaneemesha na kuwashusha Roho wake Mtakatifu, wazidi kupata nguvu, waweze kutufundisha kuhusu ProLife, kuhusu uhai.
Mm.
Kwa kweli dada, mambo kama hayo yapo sana huku vijijini, na watu huku kwetu vijijini sana sana elimu ni ndogo sana. Sasa unakuta kama vipindi hivi vya kilimo kilimo, unakuta watu wasikiliza sana radio, unakuta wako mashambani sana sana kina mama. Mimi labda ningeshauri tu, ningeomba kwamba labda kama kungekuwa na uwezekano fulani hivi hata wa kuandika hata nyaraka au vitabu fulani hivi vikatembezwa huko vijijini, wakina mama nao wakaelimika pamoja na sisi wanaume tukaelimika, labda tungeweza kuelimika kutokana na uzazi wa mpango, sababu wengi sana huko vijijini tunadanganyika sana, akina mama wanadanganyika vibaya sana kuhusu hiyo vidhibiti mimba, sijui vidonge, kupewa vidonge mama eti ataacha sijui aache kuzaa nani, wanadanganywa sana sana sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi ningeomba labda ili waweze kuelimika na sisi tuweze kuelimika, labda ningefanya mpango fulani hivi ili tuweze kupata kitu kwa nyaraka fulani hivi au vitabu hivi tuweze kusoma soma, labda kidogo tungeweza kubadilika hivi, kina mama wangeweza kuepuka au magonjwa ya kansa na nini, uzazi, kila kitu na nini. Mimi labda ushauri wangu ni huo tu dadangu.
Asante sana mpendwa, ni nani na uko wapi?
Au unaongea na Modesti Simon, napiga simu kutoka parokia ya Madunga, jimbo Katoliki la Mbulu dadangu.
Asante, salimie Mbulu.
Asante.
Hello.
Halo.
Habari ya kwako?
Salama, tumsikie siku hizi.
Milele Amina mpendwa, karibu.
Mimi ni Alois Mbuya wa Kilembangango, nimefuatilia kipindi sasa hivi.
Mm.
Najua dada yetu wengi watoa mimba, yani hawamwogopi Mungu, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu na wanafanya mambo ambayo yanapendeza binadamu, hawafanyi mambo ambayo hayampendezi Mungu. Dada yetu, unajua utoaji wa mimba ni makosa hata kwa Mungu, hata kwa sisi binadamu.
Mhm.
Binadamu mwenye akili anayejua hawezi kutenda mambo kama hayo dada yetu.
Mm.
Mimi kwa naomba niwashauri tu hao wanaotoa mimba waache tu dadangu.
Ndio, asante.
Mimi ni Alois Mbuya.
Asante Alois Mbuya. Hello. Hello.
Hello.
Habari ya kwako?
Tumsifu Yesu.
Milele Amina, karibu.
Asante dada. Mimi mchango wangu dada yangu, mimi naona watu wanadanganyika ni wao mama zetu waliko vijijini.
Mm. Mm.
Hasa kuna dada yangu mmoja naye anatumia sana sindano, ila sijui nitafanyaje ili niweze kumshauri, ila dada yangu siwezi kumshauri,
Mhm. Mhm.
ila najaribu kila njia. Baada ya kusikiliza kipindi Radio Maria,
Mm.
nilipokuja kupata tetesi kwamba anatumia hizi vidhibiti mimba.
Mhm.
Ni dadangu kaolewa na mume wake ni mtu wa pombe.
Sasa najaribu kutafuta njia ya kumshauri ajaribu kuacha, ila nashindwa. Ila mi naona tungekuwa na vipeperushi huku vijijini wakavipata kidogo, nayo ingechangia kusaidia.
Ndio.
Ndiyo dadangu,
Asante sana. Ni nani?
inaitwa Daniel Kesi, inapatikana Moshi.
Asante Daniel. Haya. Mwenyekiti, mwishoni utabidi utoe namba tu kwa ajili ya watu ambao wangependa pia kuuliza.
Ndio.
Wengine wanaona yani aibu kupiga simu hapa moja kwa moja kueleza, lakini wakiongea na wewe pembeni wanaweza kusema shida yao moja kwa moja.
Aibu kidogo. Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Na maana shida.
Hello, habari ya kwako? Naomba ongeza sauti yako.
Mada pia ananipenda ila dada ana kwa mpango,
Hatukupati vizuri, simu yako inakatika katika, unaweza kutafuta mwelekeo mzuri ili tuweze kukusikia.
yaani dada yangu anatumia kijiti, anataka kwa operation mara. Sasa mta vitu hivi vya mashindikana kutumia anabeba vitumia anabeba mimba.
Ndugu yangu mwenyekiti, utaniwia radhi kwa sababu kiukweli tulikuwa hatumpati, yani simu yake inakatika sana kidogo sana, kwamba alikuwa na dada yake anatumia vijiti sijui
Tumpata kidogo, labda kama tuende kuungaunga.
Anza cooperation mara kwa
Anza kwa operation.
umeona, mara kwa mara.
mara.
Kwa hiyo basi kama mpendwa utapata mwelekeo mzuri, unaweza ukatupigia ili tuweze kupokea pia maoni yako na ushauri pia uweze kupatiwa.
Tonga unga.
Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Habari nzuri, habari za utume Radio Maria.
Ni njema kabisa, karibu.
Asante sana dada. Moja kwa moja kwa ushuhuda wangu, mimi kwa ujumla, kabla sijaongea, mke wangu hatumii vitu kama vile, kwa sababu nimeonaga madhara yake, na isitoshe nimepataga elimu ya kutosha, na mpaka sasa bado napata elimu. Angalizo kwa hawa wenzangu, ukweli kama dada wa kwanza alivyosema kwamba wanaume, hata sisi wanaume tunachangia, kwa sababu mkazo mkubwa mimi nakuhakikishia kabisa dada, ni wanaume, sio wanawake.
Ndio.
Kwa sababu moja, ina maana mpangilio wa mimi kuwa na upendo na mwenzangu kwa karne iliyoko sasa hivi, ukweli mwanaume imeshakuwa, yani mwanamke kubeba mimba imekuwa kama ni kitu kimoja labda chenye aibu ndani ya nafsi yake, kumbe sio aibu, na talanta aliyoitoa Mwenyezi Mungu, ina maana ni mtu azae. Sasa basi wanawake kweli, mimi mtangazaji niko pale zahanati, ni mwenyekiti wa zahanati, na ninavyoangalia mipangilio, kila kitu ninavyoongea na manesi, unakuta manesi wengi wanahamasisha kabisa wao kujulia kwamba haya hivi vitu vina madhara yake, kwa hiyo takiwa mjipange kiuhakika. Tena manesi ukiwauliza wanakuambia kwamba sisi hatutumiagi, lakini kila tunavyoelimisha wenzetu wanahitaji kwamba wavitumie ili wasizae. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake. Sasa basi mi naangaliza tu kwa Watanzania wenzangu, aidha hao wameoa au hajaoa, kwa sababu hata ambaye hajaoa na ambaye hajaolewa wanatumia mpaka sindano. Watoto wadogo sasa hivi wanachoma sindano. Sasa mtazamo wao kule mbele sijui ni nini. Ukweli tubadilike, na isitoshe ndani ya ndoa kati ya watu wawili, embu upendo, hata upendo wa tendo la ndoa ambao wa shuruti za kila siku ule sio upendo, kwanza ni kujidhalilisha. Ina maana kama mtu hatumii vitu kama vile, kuna muda wa kufanya tendo la ndoa na mke wake litakuwa ni tendo moja la nidhamu sana ambalo lina ladha sana, lakini hili la kuambiwa tutumie vidhibiti mimba au kutumia vidonge, najua ina maana mwanaume kama wanavyosema akitoka kwenye pombe anajua tu yani ndio kinga yake iliyo kubwa. Pili, mwanamke wa sasa hivi, hata msichana ambaye ameshakuwa ni mdogo, anajua akitumia vidhibiti mimba anajua kwamba asipati mimba, hata ameshajisahau kwamba imekuwa ni kinga yake hata kupata magonjwa ya zinaa enda ikawa aidha kama ukimwi, kwa sababu mwanamke pale anapotumia na kuhakikishia kabisa hana subira ya kumuuliza mwanaume labda vipi tukapime, ni hamna. Mimi nakushuhudia ni kama mwanaume nakushuhudia ukweli uliopo. Kwa hiyo sasa ina maana vidhibiti mimba vimedhalisha ugonjwa mwingi ndani ya mwili wa binadamu, kwa sababu watu wameenda kujiamini sana kupitia hivi vidhibiti mimba. Ukweli nawaambia kwamba wataisha sana na tutaisha sana.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni watu tubadilike na hivi vitu vinavyotumiwa hivi. Kwa nini wasijiulize kila siku wanatumia vidonge kila anavyoamka? Kwa nini sasa mwili wake anajikuta mzima, baadaye anakuja kuupa mwili ugonjwa? Ukweli dada, mimi nilivyoangaliaga kipindi cha nyuma, nilivyopata hii semina Singida, ilinifanya mimi ukweli nikemee kile kitu, na maana niliapa toka Singida kwamba nilivyokuwa kwenye ukumbi na nilipiga simu na vile vitu vilihakikiwa na vilitupwa moja kwa moja, mpaka sasa hivi mkango watumii, na mpaka hivi sasa mimi na mtoto wa kike ambaye ana miezi 4, na nilivyoacha niliamua kuzaa ili nijue kwamba mwenzangu ni mzima au ameshapatwa na magonjwa. Kwa hiyo dada, haya yote watu wabadilike. Mimi naongea naye ni Ruben M. Shamdia au Baba Kwabi au Baba Enika, napatikana kijiji cha Msingi wilaya Mkalama, mkoa wa Singida. Dada, nawatakia kazi njema na tuko pamoja na tutaelimisha. Atakayefuata maadili haya ndiye atakayefaidika, asiyefuata lakini hatutamwacha, kwa sababu ukimwacha ataumia, itabidi tuwabembeleze hivyo hivyo. Mbona hata Mwenyezi Mungu ana upendo mkubwa kwetu, hatukani na hatuachi na atatushika. Dada, kwa heri.
Asante sana Ruben Shamdia kutoka huko Singida, ni shuhuda mmojawapo mzuri sana sana.
Naam, naam, naam.
Basi muda wetu sio rafiki, naomba nitazame maoni machache ambayo nimeweza kuyapata hapa. Kuna mmoja alitamani kufahamu, kwa sababu tumesema madhara ya vidhibiti mimba ndani yake pia kuna matumizi ya kondom, si ndivyo? Sasa alikuwa anatamani kufahamu madhara ambayo atapata kwa kutumia, yani madhara gani yanapatikana kwa matumizi ya kondom. Ndio, naomba tumjibu.
Tumjibu sasa hivi.
Ndio, kama itawezekana, kama muda utaturuhusu.
Hajasema yuko wapi.
Hajasema yuko wapi, ila anaitwa Musa Makombe.
Kama yuko Dar es Salaam aende pale Msimbazi Center. Tumeacha pale vitabu leo. Kimoja kinaitwa Mimba hadi Kapu la Machozi, mle ndani kuna mada ya kondom, tumeandika madhara yake. Kwa hiyo labda tu dada ipi tu walau tujibu kidogo haya maswali.
Ndio.
Hilo wa kwanza aliyesema mwanamume mlevi. Mwanamume mlevi hawezi kufanya tendo la ndoa. Ile mwanamume mnywaji anafanya tendo la ndoa. Ulevi maana yake akili yako imeharibika, na tendo la ndoa, yani unajua Mungu alipotuumba ametuumba kwamba mfumo mzima wa tendo la ndoa unaanza kichwani, kwenye ubongo. Kwa ubongo ukiwa timamu ndipo hapo mambo mengine yote yanaweza kuamshwa. Kwa kama ubongo umeharibika, umeharibiwa na sumu za pombe, unadumaa, hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo mtu mlevi aliyelewa hawezi kufanya tendo la ndoa. Hii moja, lazima watu tuamizane ukweli. Ile mwanamume anayekunywa pombe, yani ambaye halewi, huyu ndio nadhani ndio anafanya tendo la ndoa. Lakini dada, wewe mama yangu ndani ya nyumba ya ndoa, ukikubali kuuza mwili wako kwa mwanamume anayekunywa pombe au mseme mwanamume mlevi, unakubali kubakwa. Kwa lile sio tendo la ndoa tena, lile ni tendo la kulazimishwa. Unalazimishwa na mume wako ufanye naye tendo la ndoa kwa sababu unataka kumridhisha yeye. Kwa hiyo tendo lenyewe halifikii ukamilifu wa upendo, upendo ule wa kutoa na kupokea. Katika nyinyi wawili hakuna anayetoa upendo na wala hakuna anayepokea upendo, na kinyume chake. Wala mwanamume hatoi upendo kwa mke wake akaupokea, wala mwanamke hatoi upendo kwa mume wake. Katika hali hiyo tendo lenyewe linakuwa batili, sio takatifu. Tendo takatifu linaanza, ufahamu, lile ni ibada, ni ibada kamilifu kabisa ya adhimisho la tendo la ndoa. Kwa hiyo bila kuanza na sala, bila kuanza na kumwomba Mungu, tendo lile sio takatifu. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tendo lenyewe linakuwa batili, sio takatifu, la kwanza. Lakini ya pili, unasema haidhuru hata kama nikipata maradhi, nikipata madhara. Je, ukifa huyo mwanamume utakuwa naye? Na ukumbuke kwamba kwa kadiri unavyopata madhara ndivyo hivyo unamfukuza mume wako ndani ya nyumba yako, kwa sababu hakuna mwanaume, hata wewe mwenyewe kiafya, kama afya yako imezorota, imelemaa kutokana na mimba, hutaweza kufanya tendo la ndoa. Maana yake ni kwamba unavunja ndoa. Kwa hiyo unaruhusu kuvunja ndoa. Nina mengi ya kuongea kuhusu mada hii, lakini ningeshauri sana ununue kitabu kile ambacho nimekisema kipo pale Msimbazi Center, kinaitwa Vidhibiti Mimba, Ahadi Hewa, Kapo la Machozi. Kumbuka Tendo la ndoa ni takatifu, lina ibada yake, lazima litekelezwe kwa mtindo, kwa namna hiyo. Ni kwa namna hiyo tu ndio hata uzao wa tendo la ndoa utakuwa ni mtakatifu. Huyo mwingine
Yule alikuwa anaulizia vipeperushi na vitabu
ndio nimesema kwamba kuna vitabu pale Msimbazi Center tumeviacha leo vingi tu, ukijipata kama huko mikoani tuambie. Happy amesema nikupe namba yangu ya simu, nitakupa namba ya simu tuweze kuwasiliana zaidi. Na mwingine
na yule la vijiti kwamba ameweka vijiti anaweza operation japo
yule sababu hakumaliza, hatukujua mwisho wake alitaka kuuliza nini.
Hatukuweza kufahamu.
Na mwingine ni
Mwingine pongezi, tunashukuru sana. Basi kwa sababu muda wetu kwa msio rafiki kama alivyosema dada huyu Happy, na hapa mimi tuweze kuorodhesha madhara mingi sana naye hapa, side effects of contraception to on young women. Kwa hiyo wasichana kama unaotumia, ninayo kabla kubwa sana hapa. Niseme hivi basi, juma lijalo tutakapokutana tena, huende tukaanza mada nyingine. Mada nyingine sio tena hii ya katiba au vitu mimba, la ni mada ambayo itatusaidia kwamba badala sasa ya kutumia hayo tufanyeje. Tufanya mada hiyo, nadhani tutaangalia namna ya kuwasilisha, sababu kidogo ni mada inaleta ukakasi namna ya kuongea. Basi namba yangu ya simu ile naomba upige. Samahani kama utabipu sitakupigia, kama unaleta utani sitakujibu. Unipigie simu au ningefurahi sana uandike ujumbe mfupi. Andika ujumbe mfupi, ama hasa kwa ajili ya kutoa ushuhuda, umetumia nini, vidhibiti mimba gani, umepata madhara gani, uko wapi, umri wako ni upi, una ndoa au la. Ningefurahi sana. Usikose kuandika. Kama unataka tu nikujibu kwa maandishi, uniandikie pia anwani ya posta, nitakujibu hata kwa njia ya posta ili nikupe maelezo marefu zaidi. Kama una email, address, nipatie email address, haya yote nitakusogezea mara moja tu, tena wala ichukue muda. Basi namba yangu ya kwanza 0713 60 96 41. Namba yangu ya pili 0755 841 003. Namba yangu ya tatu 0784 458341. Niandikia ujumbe nitakujibu. Simu yangu nimejiunga ina message, nimepewa message nyingi sana. Kwa hiyo sio na wasiwasi, nitakujibu tu bila matatizo. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Asante. Labda dada Grace, kama una kitu cha kumwambia msikilizaji kabla hatujahitimisha.
Mimi nawashukuru tu, lakini na hasa wanawake wenzangu tubadilike, tuachane na matumizi ya vidhibiti mimba.
Asante. Dada Emilian.
Pia kwa wanawake tusitumie dawa kwa ajili, wasitumie yani hizo dawa za uzazi kwa ajili ya kufurahisha mtu.
Asante, ninakushukuru. Basi mimi niwashukuru sana kwa mada hii nzuri ambayo ninaamini wasikilizaji wetu hususan akina mama watakuwa wameweza kuchota kitu na watachukua hatua, kwa sababu kama ambavyo nimesema nia yetu hasa ni kuwaondoa kule kwenye yale matumizi ya vidhibiti mimba na kuwaleta sehemu salama ambayo itawafanya wafurahie maisha na kuweza kusifu utukufu wa Mwenyezi Mungu, sababu tumepewa uhai huu kama zawadi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ninaamini watakuwa wamejifunza, na naamini kama ambavyo umesema juma lijalo ikimpendeza Mungu tutapata tena kukutana katika mada mpya, nini wafanye kuepukana na matumizi haya, yani watumie njia gani pasipo kutumia njia hizi za vidhibiti mimba.
Naam.
Kaka mwenyekiti, ninakushukuru sana. Dada Grace pia dada Emilia ninawashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini basi kama ilivyo desturi yetu, tumeanza kwa sala, tunahitimisha pia kwa sala fupi.
Asante sana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amina.
Samahani. Asante Mungu kwa baraka na neema ulizotujalia katika kipindi hiki cha leo. Tunakushukuru umetuwezesha kuongea yale ambayo ulipenda tuongee. Nakushukuru pia kwa zawadi ya wasikilizaji wetu ambao kwa hakika wamepata chochote kutoka kwetu na watatumia hayo ambayo tumeongea nao katika maisha yao. Kubwa zaidi, tufanye matendo yanayompendeza Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amina.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa niaba yao mimi ni Happiness Mleo, niwatakieni nyote usikivu mwema wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.